Jina langu naitwa Amos Mwansumbule. Mimi ni mkurugenzi mkuu wa chama cha waingizaji na wasambazaji wa gesi ya mitungi ambayo tunaita LPG kitaalamu. Sasa leo ni siku ya mazingira duniani na sisi kupitia ofisi ya makamu wa rais tuko hapa Dodoma kwa ajili ya kusherekea sikukuu hii. Sisi kama chama cha LPG Tanzania tuna furaha kubwa sana kwa sababu sekta yetu ina mchango mkubwa sana katika kulinda mazingira yetu Tanzania. Kwa mfano, maeneo makuu mawili ambayo hasa tunasaidia kuhakikisha kwamba tunapunguza uharibifu wa mazingira ni pamoja na kwamba mtu anapotumia gesi anaepuka kutumia kuni au mkaa, na tunajua kwamba kuni na mkaa vinatokana na ukataji wa miti. Kwa hiyo mtu anapotumia gesi hatatumia kuni na mkaa, kwa maana kwamba misitu yetu itakuwa salama. Lakini eneo la pili ni kwamba tunajua kwamba uharibifu wa mazingira kwa kukata miti na kwa ajili ya kuni na mkaa inazalisha hewa ya ukaa. Hii hewa ya ukaa ni mojawapo ya gesi chafuzi za hali ya hewa, kwa maana ya kwamba inasababisha kwa mfano majanga kama ukame, mafuriko na vitu kama hivyo. Sasa mtu anapoacha kutumia kuni na mkaa, maana yake hazalishi hewa ya ukaa kwa wingi, kwa maana kwamba atatumia LPG ambayo inapunguza uzalishaji wa hewa ya ukaa. Kwa hiyo katika maeneo hayo mawili, sisi sekta yetu kama LPG tumejitahidi kwa kiasi kikubwa sana na tunaendelea kufanya hivyo, kuelimisha umma waachane na nishati chafu ya kutumia kuni na mkaa ambayo inaharibu mazingira yetu.
Sasa la nyongeza moja tu, nataka neno lako la gesi kama nishati safi kwa matumizi mengine.
Okay, gesi ni nishati safi kwa matumizi mengine. Kwa mfano tunasema ukiacha matumizi ya kupikia, pia gesi inatumika katika matumizi mengi, kwa mfano viwandani kuzalishia bidhaa mbalimbali, kwa mfano mafuta ya kula, sabuni na vitu kama hivyo. Lakini pia gesi inatumika kutengeneza kemikali, kwa mfano zile za kuulia wadudu. Hata mara nyingine zile perfume tunazozitumia kwa ajili ya usafi wa mwili. Lakini pia gesi inatumika sehemu za kilimo. Wakati wa kuzalisha mazao mashambani, gesi inaweza ikatumika. Lakini pia inaweza pia ikatumika katika utalii. Kwa mfano mnaona wengi ambao mnaona picha kwenye TV, labda maeneo ya Serengeti kule sehemu za utalii, unakuta kuna yale maputo, mabaruni yale ambayo yana watalii wanapanda, baruni linapanda juu, linatembeza watalii sehemu za wanyama. Kule chini inayowaka ile ni gesi ya LPG. Kwa hiyo matumizi ya LPG ni mengi, lakini kwa hapa kwetu Tanzania nafikiri tunajaribu kuhimiza zaidi katika matumizi ya kupikia.
Sasa leo ni kilele cha wiki ya mazingira. Nini unamwambia sasa mwananchi?
Kwanza nafikiri ndio maana serikali imeamua kufanya tukio kama hili. Lengo mojawapo ni kuhamasisha wananchi na kuonyesha kwamba serikali iko tayari kutengeneza mazingira wezeshi ya wananchi wengi kwenda kwenye nishati safi. Kwa hiyo wananchi kama wananchi, wajibu wao ni kusikiliza kile ambacho kinaongelewa leo. Kwa mfano kuna mabanda mbalimbali, lakini sisi hapa katika banda letu tunatoa elimu namna ya kutumia gesi vizuri ili kwanza iwe salama, lakini pia iwe na gharama nafuu. Kwa hiyo wananchi wanachotakiwa kufanya ni kufanya maamuzi sahihi, kwamba wasikilize maneno ambayo serikali inasema kwamba sio vizuri kutumia nishati chafu, kwa maana ya kwamba kuni na mkaa waachane. Wengi wanalalamika gharama, lakini tunasema gharama ni mpangilio wa bajeti yako. Kila kitu kikipangilia vizuri kinawezekana. Kwa hiyo sisi kama sekta ya gesi tunawahamasisha wananchi wetu waendelee kuhama kutoka kwenye nishati chafu kwenda kwenye nishati ya gesi ya kupikia ya mitungi.